Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wote wakate mshahara kama Zamaleki wanavyofanya Zamaleki.
Kuanzia Saido, kuanzia kwenye nafasi ya namba 6 kiungo mkabaji. Ile nafasi ishapotea.
Kata wote.
Yaani tangia tunacheza ligi, ile nafasi kwetu ilishakuwa imefanyaje? Ishapotea. Leo wanakuja watu msaidia nani? Saidogo. Saidogo ukimwangalia, ukimcompetition na Mkude, bado Saidogo Mkude anaonyesha anajua. Yaani kuna alipoingia Mkude tayari kuna kitu kilishafanyaje? Kilishaonekana. Leo kwenye usajili tunaenda kucheza klabu bingwa, tunaambia tuna tajiri namba 1 Mo ambaye ndio tajiri mkubwa hapa Tanzania. Kwenye usajili sasa wanatuleteaje watu ambao wanawazoa ambao wanatakiwa wakacheze Ndanda? Unanielewa? Yaani unatuletea mchezaji ambaye anatoka wapi? Ndanda. Yaani Saido si nani Sawadogo. Ni mtu yaani takiwa kiwango chake cha kucheza acheze wapi? Ndanda. Kwa sababu ninaongeza hivyo kwa sababu leo ukimkombatisha Mkude, ukimweka Sawadogo, ukimweka Mzamiru, ukimweka Kanute, Sawadogo bado sio mchezaji alitakiwa sio kucheza Simba. Unanielewa? Anaanza. Leo tunaenda kwenye mchuano hii mikubwa hii. Hii ni klabu bingwa unajua. Yaani inatakiwa nafasi moja tunapata hiyo goli. Tunaenda kwenye forward. Forward zetu tunamtegemea John Bocco, Mota Speed. Mota Speed tayari alishapata majeraha. Unamuona kwenye mikimbio yake haiko sahihi. Leo unaenda kwenye usajili unatuletea tena mchezaji ambaye kidogo yaani kiwango chake ni kiwango kizuri. Sio Sadogo, yani yule nani Baleke sio kwamba sio mzuri sana. Yaani ni mzuri lakini ni wa kawaida. Yaani takiwa kwamba mtu ambaye anajua kuforce. Unajua kuna mechi zinatakiwa mtu wa kuforce. Unajua tunaweza tukakumbusha kipindi cha Kagere. Kipindi cha Kagere kuna nafasi ulikuwa unategemea kabisa kwamba huyu hii nafasi mtu anaweza kufanyaje? Anaweza katoboa. Lakini mtu anapiga piga, anaingia hapo hapo, haijalishi umeweka mguu, nafasi inafanyaje? Unapocheza vile tena relax. Wanaanza tangia nyuma. Magoli la kwanza unajua limepigwa pasi bila mchezaji wa Simba kugusa mpaka wanatufunga goli. Unanielewa? Kwenye huko kwenye bodi yao watutafutie watu. Kama wameshinda timu waiseme kabisa kutafuta.
Labda wewe haudhani kwa sababu ya ubora wa Raja, ukiangalia kwenye renki ya FIFA, Raja kwenye renki ya CAF, Raja nafasi ya tatu, nyinyi ya 12.
Lasa, hapa kuna watu wamekuja wenye mechi zao kubwa. Unanielewa? Simba akamfunga Ahly hapa, hana nafasi hata ya 10, hata nafasi ya 30 hayupo kwenye viwango vya CAF. Unalijua hilo? Ahly yuko vizuri lakini Simba kafanyaje? Kamuua hapa. Amekuja AS Vita wa moto lakini kafa. Unanielewa? Alafu hii ni mechi muhimu sana, ni mechi muhimu kwa sababu leo Vipers katoa sare kule. Unanielewa? Tayari yule jamaa kule ana advantage na pointi hizo, pointi 4. Leo tunachapika hapa tatu. Robo safari ya tuione, tunadanganyana. Viongozi watutafutie watu.